Mzee akikufa kama Ogolla, mtoto wake
Huyu mtoto ni wa Ogolla kweli?
hafai kumshika baba yake akiwa uchi.
In 1998,
Nilipoona kijana ameenda kwa kaburi kureceive baba yake, na mnajua hakuwa kwa geneza, kwa jeneza alikuwa uchi. Hiyo lazima watu watafute wazee wafanye tambiko. Hiyo maneno haikwenda mzuri.
Ukiwa na mkono gamu.
Because if we're in, I think it's Equatorial Guinea,
We will now confront the monster of corruption head on going forward.
Where when a general dies, I would just walk to the coffin, take his ranks and medals, and I start giving orders to the generals there. Sasa wewe kamata ile pale.
Huyu mtoto ni wa Ogolla kweli?
Hapana.
Huyu mtoto huyu ama ni wa Ogolla wa nje?
Kamata ile pale. But because we live in a democracy, unfortunately, I may not be able to wear his ranks.
Alafu kijana anaambia watu ati msiongee, ati msiongee. Sisi tunasema ina funeral tunalia vile tunataka.
Sasa mambo imekwisha. Sasa mnataka kutuletea kisirani. Sasa kisirani ya nini, my friend?
General Ogolla hakukuwa tu property ya familia hiyo, nucleus family, alikuwa property ya Jamhuri ya Kenya.
Now, I would only want to mention one word after saying words of condolences and sympathies to the family. I would just like to say that the death was an accident, but even though it is an accident, in this region we have had many such accidents. And we have also had assassination of leaders from this region. So when such things happen, we are a bit suspicious, not because of anything, but we want to know the truth. And I want to ask our uncle, the general's son, not to be impatient with us. It is not because of anything. It is just because once bitten, twice shy.
Okay.
So,
Huyu mtoto ni wa Ogolla kweli?
Hapana.
We are asking for no stones to be left unturned, and let us know the truth of who killed our uncle.
Let me give Ruto one message. Honorable Ruto, kech boka biluongi ni president. Honorable Ruto, do not tempt the Pope with Njaga. Awacho koso kawacho? Owe temo papa gang'o? Oboromo gabilo gesa gesa. Chiedhni.
General Ogolla, he died too soon, and we are a bit shaken by his death. And you people know we lost Tom Mboya in very tragic circumstances. We lost Ouko in very tragic circumstances. And when we lost Ouko, I was part and parcel of the team of parliament which was investigating the death of Ouko. And I can tell you it was very sad because the regime at that time managed to convince the family to be very protective and not to allow people to go into details. So,
in 1998, I resigned.
Young man, please just allow investigators to do their work.
Sote tuweze kusimama.
Because if we're in, I think it's Equatorial Guinea.
Na wakati buruji ya kwanza
Mama
taweza kulia, sote tupige saluti wale wamevalia mavazi rasmi.
Now, with those very, very few remarks, I would once again want to wish that our uncle is rested in peace.
I,
David Kimaiyo Tarus, Commander of the Kenya Army, do swear
in heaven and let the Almighty put him in the best place and was one of our best sons, one of the best sons from this area.
Sisi kama Waislamu kawaida tumejitayarisha kufa.
We wish that the Almighty puts his soul in peace and let his family also rest here, and we shall be with you all the times.
Kuna maneno ambayo naona iende vizuri.
Thank you very much.
Erokamano.
Sasa kwa kijana kusema ati general ati tusikatae, ati sijui walikuwa marafiki wapi, ati alikuwa anaenda State House sijui wapi.
Kuna kitu moja kimenishangaza, huyu kijana the way yani anaongea, yani hata mi mwenyewe sioni kama huyu tu ni mtoto wa General Ogolla.
What are you saying, bwana? What are you saying? What is he saying?
Kwa sababu kama mtu anakuja hakuna jina baba. Mi nimetoka pale kama sijasikia kwa sikio langu jina baba.
Chai, chai, there is God oh.
Nimesikia tu jina General. Mimi nashangaa itakuwaje wewe huyu ni babako na huko unasema tu General. Yaani tena anakuja anafokea watu wa Azimio kwa macho, eh?
Na nilikuwa nimewawarn.
Mimi nimeshangaa sana. Maana huwezi sema ati yeye anaambia Ruto ati yeye akuja msupport, ati anataka kubadilisha hiyo community.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Kwani amedharau hapo kuna baba ambaye ni Raila, eh? Yaani yeye ni nani ndo anakuja kuongea hivyo, eh? Anakuja kuongea hivyo kama nani? Ati anasema ati yeye ndo atakuja kulinda hiyo jamii. Kwani yeye ni nani? Mimi ile kitu imenishangaza na imenishangaza hapo sana. Ninashukuru hata viongozi wa Azimio wamemjibu, Kalonzo amemjibu, Martha Karua amemjibu, wamemjibu viongozi wote hapo. Maana ukiangalia the way anaongea ni kama yani kuna siri fiche. Na hiyo kitu haijafurahisha Wakenya. Wakenya sasa ile sisi tunaomboleza na mtu mwingine anasema hapa tusiomboleze, tucheke. Tuchekee nani? We kama unacheka, kama kuna jambo huko unajua ndio kwa maana unacheka. Sisi Wakenya hatucheki.
It is not an ordinary thing, Askofu, for a general.
I congratulate President Salva for killing you. For
you mad? What is you have here? Hii kichwa ni ya kubeba meno. Eh? Is your head carrying your ears? Don't be stupid.
For calling you. Not killing you.
My Lord, I wonder. Eh?
The head of our military to go to the battlefield, a local battlefield, to inspect construction of classrooms.
Ni kitu inatuuma sana kumpoteza General Ogolla. Na wewe unakuja kusema yani sisi tufurahie, ati ni wakati wa kufurahia.
Ukiwa na mkono gamu hautaipata baraka. Even when God wants to give you money and resources, you need to open your heart.
What are you saying? What are you saying?
You need to empty your pockets.
What is he saying?
Kupatiana. General Liviosia umuulize, hiyo saa umevaa hapo, nipatie, anakupatia.
Okay.
General, nimekwama hapa, nisaidie. He will give you.
Anakuja hakuna jina baba. Mimi nimetoka pale kama sijasikia kwa sikio langu jina baba.
He was so generous, and as a result of that, as a family we have never lacked. I am to just try. Test your faith. Test your faith. Start. Mwenye nakuombanga pesa hata umechoka naye aje. Give him, forget about it.
When people are mourning, wewe unasema watu wafurahie. Hiyo kitu haijafurahisha kabisa kabisa kabisa. Hauwezi kuwa tu wewe unasimama mbele ya macho za watu unaanza wewe badala, yani wewe unakuwa side ya enemy.
Mama Eileen Ogolla.
Uko side ya enemy kwa nini? Mbona wewe, mbona uko unaficha white?
I think hata kama amefiwa, he is absolutely wrong and unacceptable. Kenyans wanted truth about the death of General Ogolla and we want nothing but the truth. Wewe kijana, tunakuombea Mungu akupatie nguvu uendelee kumourn baba yako, lakini wacha sisi tumourn General Ogolla kama wa Kenya. Wachana kutuletea, you can't gag us. Wacha kutuambia Ogolla alikuwa general wa majeshi ya Kenya, hakuwa general wa familia.
Allah, Allah, Allah.
Sasa to that extent, wewe lia pole, ugua pole pole kwa nyumba, achia wazee wa jamii ya Wajaluo wa take over rituals na wafanye tambiko. Msipofanya tambiko, hii mtoto ameharibika.